And three people, among them an elderly woman, have been arrested in connection with illicit brew in Sarambei area, that is in Rongai district of Nakuru County. The three from one family were cornered following a tip-off by members of the public. According to the residents, the move comes following increased cases of deaths among young people in the area due to consumption of illicit brews. Three deaths allegedly caused by the brew are said to have occurred within a month. Residents have vowed to continue with the operation until all illegal drinking dens are closed. They also call on local authorities, they rather called out them for over laxity in curbing the vice. The suspects are held at the Menengai police station.
Hiyo ni chang'aa ama ni maji?
Mimi nashukuru vijana vile tu wameshikana wakafanya operation okoa wazee. Sisi kwa manyumba zetu sasa wazee hakuna kazi.
Watoto ya hii boma amebarikiwa. Mkubwa, kijana mkubwa ya hii boma ni meja ya ame. Ya pili ya prison. Ya tatu ni madam. Na mwingine ya mwisho nafikiri hiyo msichana ni daktari. Na wanaendelea na hii pombe hii.
Kuwa watu innocent.
Kumaliza watu.
Ndio ndiposa raia wamechukua nafasi leo kusema sisi tunafanya operation okoa watu. Kama wengine wanafanya okoa operation nchi, sisi tunasema okoa operation watu. Sasa ndio sasa tumefanya hii kazi. Tuokoe raia kwa sababu hii imekuwa ni kero, wanafunzi na kila mtu wanaendelea kuangamizwa.